Karibuni wasikilizaji watukufu. Hivi leo nimefurahi kukutana na wenzangu hapa, Ramadhan Ali, Matthias Deltgen, Mohamed Adam pamoja na Erasto Mbwana, na mimi hivi leo katika majadiliano yetu ni Ben Wazir ambaye nitakuwa mwenyekiti kwa muda wa kiasi dakika 25. Kwa hakika kile kilichotuleta kwa pamoja hivi leo si barua ambayo nitaisoma kwa uchache tu, bali ni suala la msingi linalohusu ikiwa mtu akikaa katika nchi ya kigeni kwa muda wa miaka kadhaa au miaka mingi anaweza kupoteza matamshi yake ya lugha ambayo kazaliwa nayo. Na kwa hakika hapa labda ningeanza kwa ufupi tu kuisoma, yani sehemu ya barua ambayo tumefurahi bila shaka kuipata kutoka kwa Bwana John Mngoya wa sanduku la posta 186 Moshi, Tanzania, Afrika ya Mashariki. Miongoni mwa mengi ambayo ameandika, amesema namnukulu, mara nyingi husikiliza sauti ya watangazaji wa idhaa ya Kiswahili, majina yao yanaonekana ni ya Kiafrika halisi kama vile Erasto Mbwana, Adam anakusudia Mohamed Adam, Ramadhan Ali na wengineo. Lakini jambo la kushutua ni kwamba sauti zao ni kama za Kizungu. Je, hawa watangazaji ni Wajerumani waliojifunza Kiswahili hivyo kwamba sauti zao haziwezi kuwa kabisa na ulimi wa Kiswahili, au ni Waafrika ambao wamepata sauti kama za Kizungu baada ya kukaa Ujerumani kwa muda mrefu? Bila shaka haya ni mawazo ambayo tunawekea katika msingi wetu wa majadiliano mafupi hivi leo. Swala la kwanza, kwa umbali gani mtu anaweza kupoteza ulimi wake, yani lugha yake, matamshi yake, lafdha, akikaa katika nchi za kigeni? Na kama alivyosema Bwana Mgoya, sisi watangazaji wengineo kwa jumla hasa tumekuwa kama matamshi yetu ni kama ya Kizungu. Labda nianze kwako Ramadhan Ali, halafu nitamtupia swali hili Matthias Deltgen.
Bila shaka kwa nionavyo mimi ni vigumu kwa mtu ambaye ameishi nchi za ng'ambo katika nchi ya kigeni kwa muda mrefu kupoteza lafdhi au matamshi ya lugha yake. Ninavyoamini mimi ni kwamba mtu anaweza kusahau lugha yake kwa kiasi fulani. Nakusudia ikiwa ameishi mahala fulani kwa muda mrefu, anaweza kuwa anafikiria maneno fulani ambayo siku za nyuma alipokuwa nyumbani yakimjia mara moja kichwani. Leo anaweza kuwa liko neno fulani akilisema mara nyingi alipokuwa nyumbani, lakini imepita kitambo cha miaka 10 mwenzake kalitaja, sema ala, nalijua neno hili. Kwa hivyo kuna uwezekano au hatari ya kupoteza au ya kusahau maneno fulani, lakini hatari ya kupoteza lafdhi ni vigumu. Ikiwa kuna uwezekano fulani ambao unaweza kuona, ikiwa mtoto mdogo kiasi kutoka miaka 6 mpaka miaka 8 katolewa nchi moja kapelekwa nchi nyingine, kafuatana na wazee wake kwenda kuishi, halafu baada ya kitambo kirefu kaishi katika nchi ile, akajifunza, akaenda shule, anaweza kupoteza ama lugha kabisa ile zamani ambayo akiizungumza alipokuwa mdogo, au akapoteza hata matamshi ya lugha ile.
Matthias Deltgen, tuchukue mfano mwingine miongoni labda tuseme watu maarufu katika Ujerumani Magharibi, waziri mkuu wa jimbo hili la North Rhine-Westphalia Heinz Kuhn. Tukichukua mfano mwingine, mfano wa kansela wa zamani Willy Brandt wa chama cha SPD. Tukichukua mfano wa msemaji mkuu wa chama cha SPD katika bunge la Bonn Bundestag, Werner, na kuna majina chungu nzima ambao kwa mfano waandishi wa vitabu wa zamani hata wa hivi sasa wa Kijerumani ambao wameishi miaka mingi katika nchi za kigeni alafu wamerejea hapa Ujerumani na kuishi. Ukiwa wewe binafsi Mjerumani, lugha yako umezaliwa tangu ulipokuwa mtoto mpaka hivi sasa, je, upo uwezekano wa kupoteza matamshi ya kiasili ambayo ni rasmi ya lugha ya Kijerumani au lugha nyingineyo ya kigeni?
Ningependa kutaja mfano wa familia yangu. Sisi sio wazaliwa wa Ujerumani, lakini tumetoka Luxembourg, nchi jirani ya Ujerumani katika kaskazini, katika kusini magharibi. Na kwa mfano babangu yeye ni mchezaji wa michezo ya kuigiza, na si rahisi hata kidogo kujifunza lugha ya kigeni kwa ukamilifu. Na yeye hata hivi leo baada ya kuishi hapa Ujerumani kwa muda wa miaka 40, mara kwa mara unaweza kusema aha, yeye ni mzaliwa wa Luxembourg na sio Mjerumani. Na kuna mfano mwingine katika familia yangu, shemeji moja ambaye amezaliwa Bulgaria na baadaye kaishi katika Argentine huko Amerika ya Kusini, na baadaye kafika hapa Ujerumani, na hivi leo hawezi kuongea kwa lugha wala kwa Kijerumani wala kwa Kiargentine wala Kibulgaria. Anaweza kusema Kimombo tu.
Ikiwa tumefika katika mawazo kama haya, Mohamed Adam, swali ambalo linakuja kwako, tunajua katika Afrika Mashariki kuna jamii, kuna makundi, kuna watu wenye makabila yao na kila kabila tunajua ina lugha yake. Lakini katika watu wanaishi upande wa pwani, lugha ambayo waliozaliwa nayo tangu watoto mpaka wanakuwa na mazingira yao, zile sehemu ambazo wanaishi, natumia Kiswahili. Sasa tukichukua labda msingi mdogo tu ambao singependa hata kidogo kuitaja tena barua hii ya Bwana John B. Mgoya. Je, watu hawa ambao wanatumia lugha ya Kiswahili, ni kusudia watu wa pwani kabisa, wakifika katika nchi za kigeni wanaweza kwa umbali gani kupoteza lafdhi ya lugha ile ya Kiswahili, hasa katika upande wa matangazo kwa mfano?
Swali kama hilo bwana mwenyekiti unaliuliza kwa ujumla sana. Nadhani itategemea mtu hadi mtu kuhusu jinsi mtu anavyoweza kupoteza lafdhi yake asili aliyozaliwa nayo, ikiwa kwa tamrini ndefu, kwa sababu kama siku hizi tunaishi katika enzi ambamo watu wanafundishwa lugha kwa jitihada na bidii na shadda, zile wanazoita intensive courses. Unachovyo wewe katika lugha, unachovyo katika mazingira ya lugha, unachovyo katika utamaduni wa lugha. Ukitolewa hivi mtu akikukamua, unatoka athari za lugha ile uliyofundishwa. Kwa hivyo ikiwa mtu ametiwa katika mazingira kama yale, katika taratibu kama ile ya kumwelimisha lugha ya kigeni, yamkini kwamba kwa kadiri fulani ataweza kupoteza ulimi wake wa asili. Lakini vile vile kuna mtihani mkubwa hapa. Waswahili wanasema kwamba udongo upate ukalimaji. Ni usemi wa mfinyanzi na gai lake la kufinyangia. Yaani mtoto pale katika siku za mwanzo za uzao wake, unachomfundisha ndio kitu kitachobakia katika ulimi wake. Sasa tunazungumza kama katika cells zake, katika muundo wa fikara zake na jinsi anavyotazama ulimwengu kwa ujumla. Si muhimu kwamba tupambanue baina ya pwani ya Afrika Mashariki na sehemu za bara za Afrika Mashariki ambako watu wanakuwa na lugha zao nyingine mbali na Kiswahili. Lakini ni muhimu kusisitiza hichi kwamba kile ulichozaliwa nacho ukakulia nacho, tabu baadaye kupomoka katika ulimi wako ama katika mawazo yako. Wengi wetu hapa, na bora nijipambanue mimi pamoja na Erasto Mbwana, ni wanagenzi nchini Ujerumani Magharibi katika idara ya Kiswahili. Nadhani sisi ndo wachanga kabisa hapa kuja. Mimi nahesabu karibu miaka 5 na nadhani Erasto vile vile. Na hatukuingiliana na Kijerumani hivyo, au mimi kwa binafsi sikiadhimishi Kijerumani hivyo, hata kutaka kuwa nikiseme Kijerumani kwa namna ambayo Mjerumani akinisikia aseme ah, unaona huyu Mjerumani. Ama vile vile juu ya kuwa nimejipa mimi kusema Kiingereza kwa sababu ndo lugha ya mtawala wangu kama Mngereza, kimenishinda. Na mara nyingi wanasema ah, mbona huyu ana lahja ya kigeni, seuze tena Kiswahili ambacho ni lugha ya wazazi wangu, ni lugha ya mizangara yangu, ni lugha nilofundishwa na nimekuja hapa mimi Ujerumani kiasi baada ya miaka 20 na kitu, wakati Kiswahili kimejaa katika tarkibu ya mawazo yangu. Siwezi kuona kwamba udongo uliopatikana ukalimaji leo uchukue umbo jingine kwa sababu Bwana Mgoya anadhani hivyo.
Nafikiri ni zamu yako Erasto Mbwana, tafadhali.
Ya kitu nachotaka kusema ni kwamba kusema kweli, mi binafsi ningalipenda kumshukuru msikilizaji wetu John Mgoya kwa kupata fursa hii ya kuandika hii barua na kutoa maoni yake. Ingawaje kwa upande mwingine sikubaliani na maoni yake, lakini nahisi kidogo kwamba baadhi ya mambo aliyosema, kwa mfano baadhi ya watangazaji hapa sauti zao Ni kama ni za Kizungu. Natumaini usemi huo umetiwa chumvi kidogo. Umetiwa chumvi kidogo kwa sababu gani? Kwa sababu sidhani kama kwamba mtu akiwa katika nchi ya ugeni baada ya kuwa mtu mzima anaweza kusahau lugha yake kabisa. Isipokuwa hatari iliyopo ni kwamba Kiswahili kwa wakati huu kwa kule nyumbani Afrika Mashariki ni lugha ambayo inaendelezwa, na mtu akiwa nje kwa muda mrefu bila ya kwenda nyumbani, hatari iliyopo ni kwamba itakuwa ataweza kutumia maneno ambayo wakati mwingine kwa nyumbani si maneno ambayo yanatumiwa kwa sasa. Na njia pekee ambayo naweza kuiona kuhusu swala hili ni kwamba ni kwetu sisi, sio tu watangazaji, lakini kwa mtu yoyote ambaye yuko nje, kuweza kusoma magazeti ya nyumbani na kuweza kujua Kiswahili kwa wakati huu kimefikia kiwango gani. Na pia kuna hatari mojawapo ambayo binafsi mara kwa mara ninapambana nayo. Na hatari hii ni kwamba kwa vile mtu uko katika nchi ya ugeni, iko pia hatari ya kuweza kutumia maneno mengine ambayo badala ya kutumia maneno hasa ya Kiswahili unaweza kutumia maneno ya kigeni. Kwa mfano Kiingereza, badala ya kutumia neno juma, watu wengine wanaweza kutumia wiki, na maneno kama haya huenda ikawa yanaweza kuleta hali ya mzozano kidogo. Na tukirudia swali ambalo umemuuliza Muhammad Adam kwamba watu wa pwani mara kwa mara wanazungumza Kiswahili tuseme kuliko watu wa bara, ingawaje amelijibu kwa njia ya kidiplomasia, lakini ningalipenda kusema kwamba wote tunafahamu kuwa hakuna Mswahili, na Afrika Mashariki ni nchi ambayo, ama tuseme kwa mfano Tanzania ni nchi ambayo ina makabila mbalimbali, makabila zaidi ya 136, na katika makabila haya hakuna hata kabila la Uswahili isipokuwa, na ukichunguza pia historia ya Kiswahili utaona kwamba maneno yake yanatokana kwa mfano na maneno ya Kibantu au na lugha mbalimbali, na wakati ambapo hakuna neno ambalo linafaa kutokana na makabila haya mbalimbali, ndio maana tunageukia maneno mengine ya kigeni. Kwa mfano kama vile shule, utasema ni neno ambalo lina asili ya Kijerumani na maneno mengine ya Kiingereza. Kwa hiyo ninavyoona ni kwamba swala hili la kutaka kuwatenganisha watu wa pwani na watu wa bara sidhani kama lina msingi wa kutosha.
Erasto Mbwana, miongoni mwa mengi umesema kwamba katika Afrika ya Mashariki hakuna Waswahili. Ni maanake unakusudia katika msingi wa kihistoria, msingi wa asilia na mila, au ni katika upande wa mawazo tu ya matokeo ya karibuni?
Nimesema sio mawazo matokeo ya karibuni, isipokuwa hakuna Mswahili tunaweza kusema kwamba ni mtu yoyote ambaye anazungumza Kiswahili. Na kama unavyojua asili ya Afrika Mashariki kuna makabila mbalimbali, na kihistoria hata ukianza tokea mwanzo hakuna hata mtu mmoja anayeweza kudai kwamba yeye ni Mswahili kiasilia. Hiyo nakataa.
Mohamed Adam.
Mabingwa wanatukumbusha kwamba Kiswahili ni ile lugha inasema katika sehemu za pwani za Afrika Mashariki. Mara nyingi hoja hii inatolewa na wenye kushutumu hoja hii kwamba Kiswahili kina maneno ya Kiarabu pamoja na maneno ya Kibantu, kana kwamba wanataka kukanusha kwamba pwani ya Afrika Mashariki hakuna makabila ya Kibantu. Yapo makabila ya Kibantu, na kutokana na makabila haya ambayo baadaye yamekuja kubainishwa kwamba ni makabila ya Waswahili kwa sababu wanaimiliki ile lugha na wameivyazia mivyazo baadaye, ndio ikaja ikawa Kiswahili. Ukisema kwamba Kiswahili pamoja na Kibantu, sipingi mimi, lakini nitakwambia kwamba Kiswahili ni lugha inayosemwa na watu wa pwani, kati yao ni watu wa Bantu, wa kabila la Kibantu. Kwa hivyo Kiswahili kilipoenea kikenda bara zaidi, si Kiswahili kama kilipoanza kama chanzo na asili. Ukizungumza habari ya Wabantu walioko pwani ya Afrika Mashariki, utawakuta Wadigo ambao maneno yao yamo katika Kiswahili. Kurira kwa mfano, utakuta maneno ya Kimrima katika maneno ya Kiswahili, utakuta maneno ya Kimng'ang'ata, lakini huwezi kukuta maneno ya kabila za juu, tuseme kama Kikikuyu ama Kiluganda. Hizi ni lugha za Kibantu ambazo hazina nasabu na Kiswahili na chanzo cha lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo mimi Kwa mkato nitasema kwamba ipo kitu kama Waswahili, ipo lugha kama Kiswahili, sicho hichi kilichoenea leo, juzi ikafanywa lugha ya taifa.
Ramadhan Ali, alafu zamu yako Matthias Delgin.
Nikitilia mkazo zaidi maneno ambayo ameeleza Mohamed Adam, naamini kuna Waswahili, na ukilitizama neno lenyewe Swahili ni neno linatokana na Kiarabu sahil, na sahil Kiarabu manake pwani. Kwa hivyo inachukuliwa kwa jumla kwamba shina la Kiswahili ni pwani, sio tu kusema Pemba, Mombasa, lakini unaweza kuingiza Tanga, Dar es Salaam, sehemu za pwani za Afrika Mashariki ambako watu wengi wanatambua kwamba Kiswahili ndio shina. Ukizungumza Kiswahili safi, mtu ala, we bwana we au mzee unatoka sehemu za pwani. Kwa nini mtu anasema hivi? Halafu nataka sasa mimi kurejea katika shina la majadiliano yetu.
Majadiliano yetu leo,
Mimi naamini kwamba kuna uwezekano wa mtu kuigiza matamshi, lakini sio kwamba mtu akikaa katika nchi ya kigeni anapoteza matamshi ya lugha yake. Nachukulia mfano wangu mimi
kwa kutaka au kutotaka, maksudi, kwa kutaka maksudi.
kwa kutaka, nachukulia mfano wangu mimi nilipojiunga na Radio Zanzibar mwaka 64, nikipenda kumwigiza mtangazaji mmoja wa Kenya, Stephen Kikumu, hasa katika matangazo ya mpira. Kuna wakati nikitangaza kama yeye, hata wakati watu wanashindana kutofautisha, lakini ilivyokuwa si jambo la maumbile au natural, haikuweza kudumu. Nilijikuta ninarejea kwangu mwenyewe nilivyo. Kwa hivyo mtu anaweza kuigiza ama matamshi ya Kizungu ama ya Kiarabu au lafdhi zote ambayo anapenda, lakini kamwe lafdhi ile au matamshi yale yanaweza kudumu kwa muda mrefu, kwa sababu ni kitu cha kuigiza tu.
Matias.
Asante mwenyekiti. Kama mkurugenzi wa idhaa ya lugha ya Kiafrika na idhaa ya Kiswahili, ningependa kusema machache kuhusu ile barua ambayo ni msingi wa mazungumzo yetu hapa. Msikilizaji wetu bwana jina lake nini?
Ngoya,
Bwana Ngoya ni mtu mmoja tu ambaye anapinga matamshi ya malafudhi ya baadhi ya watangazaji wetu. Kwa upande mwingine tuna mamia ya barua ambazo husema Kiswahili chetu ni cha kupendeza, ni safi, ni kinawavutia na hata kuwafundisha watu popote Afrika Mashariki. Na ningesema hata kabla ya kuishi, baada ya kuishi kwa muda mrefu hapa Ujerumani kama wenzangu hapa Rama na wengine, Kiswahili chao bado ni kizuri, na hiyo ndio maoni ya majority
Wengi.
wengi.
ya wengi, baadhi ya wasikilizaji wetu.
Na nikiongezea alichosema mkurugenzi wetu Daktari Detgen hapa ni kwamba kwa mfano ni jana tu ambapo tulikuwa na mgeni toka Mwanza, Tanzania, Askofu Kisura. Askofu pia katika mazungumzo yetu ambayo yalikuwa nusu rasmi na nusu si rasmi, amesema kwamba kusema kweli watu walio wengi wanaridhishwa na matangazo yetu kwa sababu ni mazuri na Kiswahili ambacho tunakitumia hapa ni Kiswahili cha ufasaha. Kwa hiyo mi binafsi kama Bwana Mgoya, kwa sababu jina langu amelitaja pale kwamba sauti yangu kama ya kizungu ama kitu namna hii, lakini binafsi siamini, naamini kwamba Kiswahili ni lugha ambayo nimekuwa nikisema kwa muda mrefu na mpaka sasa naisema, na hata kama nisirudi Afrika Mashariki tena, sidhani kama nitaweza kupoteza lafidhi yangu.
Na mimi binafsi nakumbuka barua moja miaka miwili iliyopita iliyosema, ewe wasikilizaji wa idhaa ya Kiswahili huku Cologne, nyinyi nyote mkiwa Wajerumani, jinsi gani mmepata kusoma Kiswahili safi kama Waafrika?
Delgen. Kiswahili kwa namna hiyo,
Kwa jumla ya maneno Bwana Mwenyekiti, kweli tumepokea sifa nyingi kutokana na wasikilizaji wetu, lakini nadhani kwa upande wa pili ni vizuri Washajiisha watu kama kina Bwana Mgoya mara hadi mara kutushitua kama hivi alivyotushitua.
lakini
Tuone kwamba kadiri mtu vile anavyokwea na kufika katika kilele cha ukamilifu, ana dosari hapa na pale, isipokuwa kwa sababu kataja kitu kama sauti ya Kizungu, na hapa mkurugenzi wetu atashuhudisha maneno haya. Kitangazaji wanasema kwamba baadhi ya maneno yatamke kama vile wenyeji wa lugha ile wanavyotamka. Mimi bado nagombana Matthias Delken na Walter Scheel. Scheel na nishinda. Lakini nimejitahidi mpaka sasa ninaweza kutamka Baden-Württemberg. Sasa nadhani pengine Bwana Mgoya anapotusikia sisi tukiyatamka haya maneno kama haya ambayo kikazi ndo lazima uyatamke kama vile. Wako wengine mpaka leo Salisbury na washinda kutamka. Lakini ndo kikazi yale maneno ya asili ya lugha fulani, ukiwa mtangazaji ni vyema kuyatamka kama wale wenyewe wanavyotamka, japo kwamba katika matamshi yale kuna lahaja ya Kizungu. Ndo kikazi ilivyo.
Lakini katika upande mwingine nafikiri bora turejee tena katika msingi wetu wa majadiliano. Ikiwa hivi sasa hadi mpaka sasa tumeshazungumza na kujaribu kidogo kuchunguza kwa umbali gani mtu anaweza kubaki na lafdhi yake ya tangu zamani kabla ya hapo. Lakini katika upande wa utangazaji ambao hivi leo unatuhusu sisi hapa binafsi, hatua gani zichukuliwe ili kuweka tabaka au kipeo kile kile cha kuweza kujua matokeo na matamshi na hasa maneno kutoka katika ile sehemu ambayo tunawatangazia? Ramadhan Ali.
Bila shaka ni uzuri kusoma magazeti yanatoka Afrika Mashariki na kujua pia uchunguzi unaofanywa na halmashauri mbalimbali za lugha katika Afrika Mashariki, pamoja na kusikiliza pia matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya redio nyingine kujua wao pia wamefika wapi, na pia kutoa sisi pia mchango wetu, kwa sababu wale wanaotunga maneno ni kama sisi. Kwa hivyo inaweza kuwa pia katika miongoni mwetu kuna watu pia wana maarifa zaidi, wamekwenda chini zaidi katika kuchimba lugha. Kwa hivyo kila mmoja na kila sehemu yaweza kutoa mchango wake katika suala hili.
Nakubaliana na alivyosema Rama, na ni kwamba labda tumtupie jukumu hili daktari wetu hapa Matthias Deltgen kuweza kuona kwamba idhaa yetu ya Kiswahili ina ushirikiano mwema ama ina ushirikiano mwema na kamati mbalimbali za Kiswahili katika Afrika Mashariki. Natumaini kwa njia hiyo itaweza kutufanya sisi siku zote tutumie yale maneno ambayo yanatumiwa kule nyumbani Afrika Mashariki.
Matias.
Sasa nalingojea kwa hamu kubwa jawabu lake huyu msikilizaji wetu.
Ukiwa huo ndo mwisho wa majadiliano yetu mafupi hivi leo, bila shaka tungependa na tungefurahi sana kuona kwamba wasikilizaji mnatuandikia kuhusu si swali hili tu, bali hata maswali mengine, lakini bila shaka hasa kuhusu utangazaji na utumiaji wa lugha katika idhaa ya Kiswahili.